Bwana asifiwe. Hakika ni siku nyingine njema, Mungu wetu ametutendea makuu, amekuwa pamoja nasi, ametuongoza hiyo wiki yote na bado anazidi kuwa nguvu na kimbilio letu. Kwa hivyo tumfurahie kila wakati na kila dakika tukijikuta mbele zake, kwa kuwa hakika ni Mungu anayetupenda, ni Mungu anayetujali. Bwana apewe sifa. Tuzidi kunyenyekea mbele yake, tuzidi kumtumainia katika yote, naye azidi kuwa kimbilio letu, na tukumbuke kwamba hakuna mzigo mzito yeye haezi akatubebea, na hakuna jambo ngumu yeye haezi kutatua ndani ya maisha yetu. Hata tuwe tunapitia nini au mambo iwe inaonekana ni magumu namna gani, kumbuka kwamba yeye ndiye suluhisho letu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuwe wa kumtegemea kila wakati na tumpelekee kila mzigo na kila jambo ambayo inatusumbua, kwa kuwa hakika ikiwa alitatulia wana wa Israeli, ikiwa aliwaongoza, aliwaahidi makuu na aliwatendea. Bwana asifiwe. Aliwatoa mahali palikuwa finyu, aliwabariki hata mahali palikaa ni kama hakuwezi kuwa na baraka. Kule njiani bado akawabariki, akawalisha, akawanywesha na bado akawapigania kutokana na adui zao. Bwana asifiwe. Na akawa nao miaka hiyo yote na mpaka wa leo bado wamesimama kama Israeli. Bwana apewe sifa. Tujue kwamba ni Mungu hakika ambaye huwa akikupatia ahadi yake lazima ataitimiza. Sisi ndio ukosea, sisi ndio uangusha kile ametupatia. Mara mingi kile ametupokeza tunakuwa tunatembea nayo dakika chache kidogo tunaachilia na kusahau. Bwana apewe sifa. Lakini tukishikilia na tufuate kile alituambia, hakika atatimiza. Siku ya leo tunaona wana wa Abraham bado aliwabariki, na Abraham hayuko, miaka imepita, miaka ni nyingi, lakini bado kile Mungu alinena ndani yao imesimama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapomfuata huyu Mungu, ndugu na dada, kumbuka sio wewe tu, bali hata watoto wako, watoto wa watoto wako, wote watakulia kile ambacho Mungu amekuahidi. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo, ndugu na dada, hebu na tukaingia katika kitabu cha Mambo ya Walawi hapo 12. Yeah, Leviticus 12. Last time tuliangalia kuhusu wanyama ambao watu wanafaa kula na wale ambao hatufai kula. Kwa hivyo Bwana alipatia wana wa Israeli sheria na akawaambia, mnapokula chakula kuleni hii, kuleni hawa wanyama na msile hawa wanyama. Bwana apewe sifa. Aliwaongoza na kuwaonyesha chakula ile wanafaa kula na ile ambayo sio chakula. Aliwafunza hata jinsi ya kupambanua kati ya wanyama na nini unafaa kuangalia ndio ujue hii ni chakula na hii sio chakula. Bwana apewe sifa. Na ile ambayo sio nzuri na ile ambayo ni nzuri, ile ambayo ni najisi na ile ambayo sio najisi. Bwana akawaonyesha na wakawa na hali ya kuelewa chakula ni gani na ni gani sio chakula. Bwana apewe sifa. Lakini nasi pia hata tunapoambiwa hivyo, tusiende tukicondemn mtu sababu ya ile chakula anakula. Bwana apewe sifa. Kwa sababu katika agano tulioko sasa hatuwezi enda na kuambia mtu sababu wewe unakula hii hautaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Sababu sasa kuna kutakasika kwa moyo through Yesu Kristo. Alisema sio kile kitaingia ndani, ni kile kinatoka ndani yako ndio kinakutia najisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasi pia usiangalie mtu na kusema angalieni hawa watenda dhambi wanakula hii. Usitukane, mhubirie Kristo. Bwana asifiwe. Ili abadilike na amjue Yesu Kristo. Usimkondem sababu ya ile anakula. Bwana apewe sifa. Ingawaji tunajua kwamba kuna ile Mungu alipeana ambayo ni nzuri na ile ambayo sio nzuri. Hebu tuingie sasa 12 tuone vile Bwana aliendelea na kusema. Tusomee 1
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ, mũndũ-wa-nja angĩgĩa ihu aciare mwana wa kahĩĩ-rĩ, agaikara mĩthenya 7 arĩ mũgiro, aikare e mũgiro o ta ũrĩa aikaraga e mũgiro ihinda rĩake rĩa mweri, na mũthenya wa ĩnana wakinya kahĩĩ kau karuithio.
mpaka 4.
Ningĩ mũtumia ũcio acoke aikare matukũ mangĩ 33 nĩguo atherio nĩ thahu wa thakame yake, nĩguo athirwo nĩ thahu wa thakame yake athere.
Na ihinda-inĩ rĩu ndakanahutie kĩndũ kĩamũre kana atonye handũ harĩa haamũre o nginya rĩrĩa matukũ make ma gũtherio makahinga.
Tunaona kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na hao wana wa Israeli uwaambie, mwanamke akitunga mimba na kuzaa mtoto mume, ndipo atakuwa yu najisi siku 7. Kama katika siku za kutengwa kwake kwa ajili ya hedhi, ndivyo atakavyokuwa najisi. Kwa hivyo mwanamke akitunga mimba na kuzaa mtoto mume, anaambiwa kwamba atakuwa najisi siku 7 katika siku za kutenga, yaani kama vile alikuwa na yeye hujitenga wakati ako na hedhi, wakati anatokwa na damu, basi hivyo hivyo atakaa siku 7 baada ya kumzaa huyu mtoto mume. Kwa hivyo Israel bado, kumbuka, hawajafika kule wanaenda. Mungu bado anawatayarisha vile wataishi. Sheria amewapatia vile wataishi, amewapatia mpaka chakula ya kula, na tuliona kwamba hizi chakula ambayo Mungu aliwapatia ziko na manufaa kwa mwili wa mwanadamu. Siku ya leo tukiziangalia tunaona ni bora kuliko zile chakula Mungu alikataza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kwamba hakika kuna hekima ndani ya yale maneno Mungu aliwapatia, ndani ya ile instructions alikuwa akiwapatia. Sasa bado anazidi kuwapa instructions zaidi, na anawaambia mtu mwanamke akitunga mimba na kuzaa mtoto wa kiume atakuwa najisi siku 7 kama katika siku za kutengwa kwake sababu ya hedhi. Siku 8 mtoto atatahiriwa govi ya zunga lake, the flesh of his foreskin. Kwa hivyo mtoto atakuwa wa kutahiriwa siku ya 8, huyo mtoto mume ambaye amezaliwa. Kwa hivyo yeye angojewe kulingana na Mungu vile aliwapatia mtoto, sio lazima afike standard 8. Ni siku ni day 8, siku ya 8, sio standard 8. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya 8 ndio Bwana alisema aende na atahiriwe mtoto huyo mume anapozaliwa. Kwa hivyo hatakaa mpaka awe mzima, lakini siku ya 8 ndio anaenda na kutahiriwa. Alafu na huyo mwanamke atakaa katika damu ya kutakata kwake siku 33, asiguse kitu kilicho kitakatifu, wala asiingie mahali patakatifu hata siku hizo za kutakaza kwake zitakapotimia. Kwa hivyo mwanamke atakaa siku 33. Baada ya hiyo siku 7 mtoto aende atahiriwe tena, akae siku zingine 33. Kwa jumla ni siku 40. Mungu amemwambia for 40 days huyo mwanamke atakaa ametengwa na watu. Bwana apewe sifa. Atakaa siku 33 zaidi mpaka kukata damu kwake, mpaka sasa awe ametakasika. Na huyu kijana tunaona siku ya 8 anaenda na kutahiriwa. Na tunaona tohara, kumbukeni, ni ishara ya agano la Abraham. Mungu alisema ya kwamba Waisraeli wawe wanatahiriwa, hiyo iwe ni kama sign kwa miili yao ya kwamba wao ni wa agano la Abraham. Bwana apewe sifa. Kile chote aliahidi Abraham, yote yule ako na hii mark kwa mwili wake, hiyo inaonyeshana sign, ni physical ya kuonyeshana huyu ni wa ahadi, hawa ni wa kupokea kile chote Mungu aliambilia Abraham. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo zile baraka zote Mungu aliambilia Abraham, huyu mtoto anapokuwa kutahiriwa anaonekana yeye ni wa agano. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii inaashiria kuingia katika hiyo agano ya Abrahamu. Lakini siku ya leo tunaona hata tunaposoma katika Agano Jipya, tohara ya moyo ndio inatiliwa mkazo. Bwana asifiwe. Katika Agano Jipya ambayo tuko ndani yake tunaona kwamba tohara ya moyo ndio inatiliwa mkazo zaidi. Tuwe circumcised in the heart. Bwana apewe sifa. Lakini hapa tunaona hii siku mtoto anaambiwa aje na awe wa kutahiriwa. Na tukiangalia Yesu Kristo, hebu ingia hapo katika Luke 2:21.
Hebu soma.
Na matukũ manana mahinga ma kũruithia kaana kau, gagĩtuo Jesũ, o rĩĩtwa rĩrĩa gatuirwo nĩ mũraika o mbere gatarĩ karagĩo ihu.
Ati hata zilipotimia siku 8. Kwa hivyo hii ni baada ya Yesu Kristo kuzaliwa. Zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hata Yesu alipozaliwa bado alifuata na alitii na alifuata hii sheria ambayo ilikuwemo ya kwamba siku ya 8 awe wa kutahiriwa. Bwana apewe sifa. Alafu hebu soma hapo Colossians 2:11 to 12. Wakolosai 2:11 mpaka 12.
Na mũkĩrĩ thĩinĩ wake mwaruithirio irua rĩrĩa rĩtaruithanagio na moko, o rĩo rĩrĩa rĩa kũmwehereria maũndũ ma mwĩrĩ wa gũkũ thĩ, kũringana na ũrĩa ũhoro wa kũrua ũtariĩ thĩinĩ wa Kristo. Nĩ gũthikwo mwathikirwo hamwe nake hĩndĩ ĩrĩa mwabatithirio, na nĩ thĩinĩ wa ũhoro o ũcio mwariũkanĩirio nake, nĩ ũndũ wa kwĩhoka wĩra ũrĩa Ngai arutire rĩrĩa amũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ.
Ati katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi tumetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kutahiri bado iko, lakini kwa Agano Jipya ni kwa moyo. Bwana apewe sifa. Aya, hebu tuendelee. Umesoma 5.
No rĩrĩ, angĩciara mwana wa kairĩtu-rĩ, agaikara arĩ mũgiro ciumia 2 o ta ũrĩa aikaraga e mũgiro ihinda rĩake rĩa mweri. Agĩcoke aikare matukũ mangĩ 66 nĩguo athirwo nĩ thahu wa thakame yake athere.
Amen. Ati lakini kwamba amezaa mtoto mke, ndipo atakuwa najisi juma 2 kama katika kutengwa kwake, naye atakaa katika damu ya kutakata kwake muda wa siku 66. Kwa hivyo tunaona tena anaambiwa kama ni msichana amezaliwa, mama anaambiwa atakaa siku 14, wiki 2. Kumbuka kijana kama ni mume amezaliwa itakuwa ni siku 7, lakini kama ni msichana akae siku 14, wiki 2. Kisha anaambiwa badala sasa ya kukaa siku 33, atakaa siku 66, 66. Kwa hivyo kwa jumla kama wewe ni mama na umezaa msichana utakaa siku 80, 66 tukiongezea na 14. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anakaa siku 80, lakini kama amezaa mume kijana atakaa siku 33. Bwana asifiwe. Sorry, 40 in total. Na Mungu anapatiana siku za mama kukaa nyumbani, asiende kazini, asiguse chochote, awe kukaa nyumbani. Bwana apewe sifa. Na ukiangalia mpango wake Mwenyezi Mungu, angalia kwamba hata siku ya leo mtu anapozaa mtoto huwa haruhusiwi na daktari kuanza kazi anapotoka hospitali. Bwana asifiwe. Bado mtu huambiwa aende na akae. Sasa wana wa Israeli wanafunzwa, kumbuka hawa Walikuwa ni slaves Egypt. Kwa hivyo hawajasomeshwa, yao ilikuwa ni kutumiwa kama ng'ombe kufanya kazi. Lakini sasa tunaona Mungu anawapa mafunzo, anawapa maneno ambayo itakuwa ni hekima katika maisha yao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ati hata mama akizaa anaambiwa pana, aende akae 40 days kama amezaa kijana, akae 80 days kama amezaa msichana. Kwa hivyo tunaona mama anapewa wakati wa kukaa nyumbani ili hata mwili wake unapata kuweza kupona. Bwana asifiwe. Si ati kwamba azae na mara moja ndio huyo ameenda kazi the next day. Bwana asifiwe. Na unajua kwamba wakati mwanamke anapozaa mtoto kuna mengi ambayo hutendeka kwa mwili wake. Bwana asifiwe. Kuna mabadiliko mengi ambayo itafanyika. Mwili wako utakuwa wa kuvutwa, itakuwa wa ku... Nakumbuka hata mtu ambaye amepata mtoto utasikia akisema kuna uchungu kwa mwili. Bwana asifiwe. Sababu ili mwili wako uweze kuwa na kiumbe hiki kipya ndani, lazima ipanuke mwili. Bwana apewe sifa. Na mwili unapoanza kupanuka na njia kama hiyo, kama ni kwa tumbo, utapata kwamba hata kama ni misuli za tumbo itakuwa imevutwa, imekuwa stretched kabisa. Mifupa kuna vile itakuwa imepanuka, ni kama inawachana. Mwili wa mwanamke ni kama kubadilika kubadilika kabisa. Mungu aliwaumba kwa njia ya ajabu. Sababu kama ni wanaume, mtu sidhani anaweza kubali jambo kama hiyo. Simply mwili wako huwa ni kama inatokana, haiwi the same, ili uwe na nafasi ya hiki kiumbe kipya ambacho ni kukua kinakuwa, anaenda akigrow. Kwa hivyo anahitaji nafasi, na mwili wako unaanza ni kama kuachana ili iwe na nafasi ya hiki kiumbe. Bwana asifiwe. Na wakati mama ameenda na amezaa, basi kunakuwa na nafasi nyingi kwa mwili wake, na kwa hivyo mwili lazima ipatiwe muda wa kuanza kurudi pamoja. Bwana asifiwe. Irudi sasa vile ilikuwa. Mungu ameumba huo mwili in such a way, mtoto akishazaliwa mwili sasa unaanza kujirudisha pamoja. Kama ni mifupa kule ilikuwa imeachana, inaanza kurudi. Misuli hiyo ambayo ilikuwa imenyooshwa mpaka imefika mwisho, inaanza kurudi polepole. Bwana asifiwe. Hata katika kile tunaita pelvis ambayo kuna misuli hapo ambayo imeshikilia mpaka hata matumbo, hiyo pelvis yenyewe lazima pia ipewe muda ipone. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu hafai kurudi kazi sababu unasikia uko na nguvu. Mwili wako unahitaji wakati wa kupona. Lakini watu wengi huona tu ni sababu nasikia niko na nguvu, wacha niendelee na kazi. Lakini ukiendelea na kazi haupatii mwili wako nafasi irudi vile ilikuwa. Bwana asifiwe. Unakuwa wa kujiumiza zaidi bila kujua. Na katika kufanya hivyo hata unaweza fanya mwili wako uanze tena kutokwa na damu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Mungu amewapatia njia nzuri. Nakumbuka hata siku ya leo daktari ushauri wanawake ya kwamba wakae nyumbani wapumzike kwa muda ili miili yao iweze kupata nafuu. Na ukiangalia madaktari wengi hata wakipeana na wakati wa kukaa nyumbani, wengi watakwambia ukae hizo 40 days. Bwana asifiwe. Zile ambao wana wa Israeli walipewa hata kabla wajue kuhusu madaktari wa kisasa. Bwana apewe sifa. Na mpaka wa sasa bado mtu atapewa hizo siku zote ndio aweze kupona. Kama ni uterus ipone, misuli ipone. Bwana apewe sifa. Kama ni pelvis, mifupa irudiane. Kwa hivyo kuna kazi nyingi inafanyika kwa mwili wako polepole ikianza kurudi, na hizi zote zinachukua muda. Ingine inachukua 40 days, ingine inachukua hata zaidi. Kwa hivyo lazima upatie mwili wakati wake mzuri urudi polepole. Bwana asifiwe. Na tena kwa wakati huo kumbuka, huyu mama atakuwa na mtoto wake, atakuwa hata akimpatia maziwa. Kuna wakati hata yeye kuwa sasa na ushirika na mtoto wake. Bwana asifiwe. Waanze sasa ni kama mtoto sasa kuwe na bonding kati ya mama na mtoto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona hii advice ama hii sheria Mungu anapeana ni nzuri kwao. Watakapoifuata actually ni jambo nzuri hata kwa mama. Bwana asifiwe. Sio kusema ai, kwani wewe uko weak aje? Huyu alizaa na alirudi kazi na siku tatu. Huyu alirudi na siku tatu, hiyo ni hatari. Bwana asifiwe. Sababu kile haelewi ni kwamba mwili haujarudi.
Unarudi polepole. Bwana asifiwe. Kusema tu yuko na nguvu alirudi, anajiumiza. Na utapata kuna vile mwili wake hautarudi vikamilifu. Bwana asifiwe. Ati amebeba mtungi 20 lita hapa. Kwa wana hinyamono. Asha. Mungu aliwalazimisha hawa, hiyo ni sheria. Na hawa wanapewa kama sheria ndio isivunjwe. Na Mungu akiwapatia hii sheria anajua hii itawafanyia, itawasaidia. Bwana asifiwe. Na ndio unaona mara mingi Mungu akitupatia sheria, it is for our benefit. Bwana asifiwe. Sisi ndio sisi hujiona tuko na nguvu. Hata kama amesema lakini bado sinaweza. Hapana, fuata vile amekuambia. Biolojia hawa hawajaelewa biolojia ya mwili vile iko, lakini kile wamepewa hiyo tu ndio daktari wa sasa atakwambia. Bwana asifiwe. Daktari amesoma, amefanya utafiti, amefanya nini? Na ile advice atapatia mama amezaa ni kwamba kaa nyumbani. The same advice Mungu aliwapatia. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akiwapatia aliwapatia kama sheria, fuateni hivi. Kwa hivyo mume akijua mama amezaa anamwambia pana kaa kwa huyo, hata akaribiwi. Na hiyo muda amepewa, hakika akitoka kwa hiyo nyumba atakuwa amepona. Bwana asifiwe. Atakuwa na afya nzuri. Hakuna madaktari kule, lakini huyu mama atakuwa ako na afya nzuri. Lakini utaona kwa mataifa mengine ambao hawakuelewa hivi, mama alikuwa anazaa, mwingine amerudi kidogo, unasikia ndio huyo ameanguka. Kidogo unaona kumekuwa na complication. Kidogo unaona jambo imetendeka. Kwa nini? Hawakupewa hii sheria, hawakuelewa nini wanafaa kufanya. Bwana asifiwe. Wao wengi hurudi sababu wanaona wako na nguvu kwa miili yao. Kwa hivyo kupumzika inafaa. Kumbuka bado uko na kama kidonda ndani ya mwili. Mahali kulikuwa hata na placenta imetoka. Kuna kidonda kwa mwili wako ambao lazima upatie muda upone. Bwana asifiwe. Na tunaona Mungu anawapatia huo muda. Anawaambia kaeni siku 40. Kidogo kama umezaa mume kaa siku zako 40, na kama ni msichana siku 80. Hebu endelea 6.
Na hĩndĩ ĩrĩa matukũ make ma gũtherio makahinga, ma kahĩĩ kana kairĩtu, agagĩtwara gatũrũme ka ndira ka mwaka ũmwe gagatuĩke ihaki rĩa njino, na ndutura ĩtarĩ ngũrũ kana ndirahũgĩ ĩtuĩke igongona rĩa mehia. Acitware mũromo-inĩ wa hema-inĩ hau mbere ya Jehova, mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo harĩ mũthĩnjĩri-Ngai. Nake mũthĩnjĩri-Ngai akĩrutĩre igongona hau mbere ya Jehova amũhoroherie, nake nĩagatherio riurĩro rĩa thakame yake. Ũcio nĩguo watho wa mũndũ-wa-nja ũrĩa ũkuohoka, ona angĩkorwo nĩ kahĩĩ kana kairĩtu ohokete.
Bwana asifiwe. Angalia jinsi ilivyo bora kukaa ndani ya Mungu na Mungu awe ndiye anakupatia nini unafaa kufanya. Bwana asifiwe. Na bahati yetu siku ya leo ni kwamba tuko na Roho Mtakatifu wa kutuongoza. Na hapa tunaona Bwana akisema, kisha hizo siku za kutakaswa kwake zitakapotimia kwa ajili ya mwana au kwa ajili ya binti. Kwa hivyo kama ni kijana ama kama ni msichana amezaliwa, siku hizo zitakapokwisha za kujitakasa, ataleta mwanakondoo wa mwaka mmoja kuwa sadaka ya kuteketezwa na kinda la jiwa au hua kuwa sadaka ya dhambi. Awalete mlangoni pa hema ya kukutania na kumpa kuhani. Kwa hivyo siku hizo zitakapotimia, alete katika mlango wa kuhani, ataleta mwanakondoo wa mwaka mmoja kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa, kinda la jiwa au hua, dove ama pigeon, kwa ajili ya sadaka ya kuondoa dhambi. Na tunaambiwa kuhani, hiyo ndio sadaka anafaa kuleta. Kwa hivyo amemaliza kukaa kwake, atakuja na hiyo sadaka, kondoo na hao ndege wawili, na huo ndege aidha hua ama jiwa. Hebu endelea.
Na rĩrĩ, angĩkorwo ndangĩona gatũrũme ga kũruta, nĩagatwara ndirahũgĩ igĩrĩ kana ndutura igĩrĩ itarĩ ngũrũ, imwe ituĩke ihaki rĩa njino, nayo ĩrĩa ĩngĩ ĩtuĩke igongona rĩa mehia. Nake mũthĩnjĩri-Ngai akĩmũhoroherie, nake acoke onwo atĩ nĩ mũtheru.
Amen. Ati na yeye atawasongeza mbele za Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili yake, naye Atatakasika na jicho la damu yake. Hii ndiyo amri yake huyo azaaye, kwamba ni mtoto mume au mke. Kwa hivyo kuhani atatoa sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu, na huyo mama atafanyiwa upatanisho na Mungu. Kwa hivyo mwanamke atakuwa safi kutokana na damu yake. Bwana asifiwe. Baada ya kuhani kufanya hivyo, sasa mwanamke huyo yuko safi, anaweza rudi kanisani, anaweza rudi sasa kuwa kwa ibada. Bwana asifiwe. Ajumuike na watu wengine. Haya, hebu tuendelee. 8. Umesoma 8 eh? Haya. Kama mali yake huyo mwanamke haimfikilii mwanakondoo, hapo ndipo atakapochukua hua wawili au makida mawili ya njiwa, mmoja kuwa sadaka ya kuteketezwa na wa pili kuwa sadaka ya dhambi. Naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake, naye atakuwa safi. Kwa hivyo kuna ule mama ambaye labda hawezi kuafford mwana kondoo. Kumbuka anafaa kuleta kondoo na ndege mmoja. Lakini kama hawezi kupata mwana kondoo, basi asilete mwana kondoo, aje na ndege wawili, aidha hua ama njiwa, pigeon ama dove. Alete ndege hao wawili kama sadaka. Mmoja ndiye atakuwa ni sadaka ya kuteketezwa na wa pili sadaka ya dhambi. Kwa hivyo hii ni kama hawezi. Anaweza kuwa hana pesa ya kutosha, wanaweza kuwa yeye hana mali. Na tukiangalia hapo katika kitabu cha 2 Luke 22 mpaka 24, hebu soma Luke 2:22 mpaka 24. Tunaona sasa Mariamu mama ya Yesu Kristo, baada ya yeye kukaa hizo siku kwa sababu ya Yesu kuzaliwa, imefika wakati ya yeye sasa kurudi na kutoa sadaka. Hebu soma 22 mpaka 24.
Na matukũ mao ma gũtherio thutha wa gũciara mahinga, o ta ũrĩa gwathanirwo nĩ Musa-rĩ, makĩambata Jerusalemu magakanengere Mwathani, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ ma irĩra cia Mwathani atĩrĩ, o kahĩĩ karĩa gakarigithathio gatuo kana gagatuo kana gatheru ka Mwathani, na ningĩ marute ihaki o ta ũrĩa gũtuĩtwo maandĩko-inĩ ma irĩra cia Mwathani atĩrĩ, nĩ ndirahũgĩ igĩrĩ kana tũtutura twĩrĩ.
Ati hata zilipotimia siku kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba na mamaye na atiwe mtakatifu na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Ati wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makida na njiwa wawili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona wakienda pale wakatoa hua wawili au njiwa wawili kama vile ilivyosemekana. Bwana apewe sifa. Hatukuona wakitoa mwana kondoo, lakini walitoa hua wawili. Kumbuka ilisemekana kwamba hua ama njiwa, ilisemekana kama hauwezi kutoa mwana kondoo basi utoe hua wawili. Bwana apewe sifa. Akina Yesu labda hawakuwa matajiri vile, lakini tunaona wakifika pale na kutoa sadaka kama vile sheria ilivyosema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuvunja hii sheria, hakufanya kinyume kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, lakini alitenda kulingana na vile sheria ilikuwa imesema. Bwana asifiwe. Na tunaona walizidi kuishi kama vile Mungu aliwaahidi waishi. Na katika kuishi hivi tunaona hakika watu hawa walipotii Mungu na kukaa kama vile Mungu alikuwa anasema, Mambo mingi waliepukana nayo. Bwana asifiwe. Mungu aliwafanya wana wa Israeli wakae ni kama watu wako na hekima mbele ya dunia. Sababu hatuta hii 13 wacha hiyo tutasoma next Sunday, lakini tukienda hapo 13 tutaona sasa Bwana alianza kuwanenea kuhusu sasa magonjwa, jinsi ya kutambua magonjwa. Ati ukiangalia ngozi ya mwanadamu na uone ngozi inafanana hivi, na uone labda nywele juu ya hiyo kuna pimple mahali na kuna nywele mpaka imebadilika rangi. Wakafunzwa jinsi hata ya kuangalia hiyo ugonjwa, na ikiwa inakaa hivi ama inakaa hivi, huyu mtu atenganishwe na watu, asikae karibu na watu, sababu yeye ni najisi, aende akae kando. Bwana asifiwe. Tunaona wakifunzwa sasa jinsi ya kutambua magonjwa fulani, magonjwa ambayo inaweza kuambukizwa kwa watu wengine, magonjwa kama ukoma. Bwana apewe sifa. Sababu kumbuka, mtu akiwa na ukoma, ukikaa karibu naye, awe labda anakohoa ama atoe matone kutoka kwa mdomo au kwa mapua yake, na ukae naye kwa muda mrefu, ina uwezekano pia wewe unaweza shikwa nayo. Bwana asifiwe. Unaweza ambukizwa ukikaa karibu na mtu ako na ukoma kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Na sasa hawa tunaona wakifunzwa hata jinsi ya kuangalia ugonjwa na kujua hii ugonjwa inaweza kuambukizwa, kwa hivyo huyu mtu awekwe kando. Bwana asifiwe. Na tunaona Mungu bado anawafunza ili watakapoingia kwa nchi ambayo Mungu aliwaahidi, hata kama ni mambo ya magonjwa wanaepukana nayo, kama ni mambo ya afya ya mwili, kama ni mambo ya kile wanakula, kama ni mambo ya kuomba na kurudia Mungu sababu ya kutenda dhambi, anawatengeneza wanakuwa taifa takatifu machoni pake. Bwana asifiwe. Na hakika yale yote Mungu alifunza hawa watu ilikuwa ni mema. Na siku ya leo kumbuka, hii ni nchi ambayo inaongoza hata katika teknolojia. Siku ya leo teknoloji, hii nchi iko mbele zaidi ya watu wengine. Bwana asifiwe. Katika hata mambo ya udaktari siku ya leo hii nchi iko mbele ya nchi zingine. Bwana asifiwe. Yaani kwa kufuata haya mambo Mungu aliwafunza, ilifanya hii nchi iwe at an advantage compared na nchi zingine. Sisi tukija kuwafikia wao walishafika na wakaenda mbele. Bwana asifiwe. Ndio sisi tuje kujua kuna kitu kama kuweka mtu kando sababu ni mgonjwa. Kabla tujue hivyo, wao walikuwa washaanza kitambo. Bwana asifiwe. Kabla tujue mambo ya usafi, wao walishajua hivyo kitambo. Bwana apewe sifa. Kabla tuanze kujua hii chakula na hii ni nzuri, hii si nzuri, wao walikuwa washafunzwa na Mungu. Bwana asifiwe. Na siku ya leo, ndugu na dada, tuko na Roho Mtakatifu ndani yetu ambaye hutunenea, ambaye hutufunulia ukweli wake. Bwana asifiwe. Hakika tutakapokuwa kumsikia, tutakuwa mbele ya wengi. Bwana asifiwe. Hebu tushike hekima itokayo kwa Mungu, wachana na ya mwanadamu, shika ya Mungu. Bwana asifiwe. Na tunaposhika ya Mungu na kuifuata, watu wengine watakuwa wakikuangalia wanashindwa, wewe umetoa hekima wapi? Sababu vitu nyingi wewe ujiepusha nayo, na kule kuna baraka somehow wewe uingia. Bwana asifiwe. Mpaka mtu anashindwa, wewe nani anakuongoza? Lakini ni Roho wa Mungu aliye ndani yako. Yale Mungu anatutakia ni mema. Mafikira yetu yake kwetu ni mazuri. Anything huwa anakwaza, anatuwazia mazuri, sio mabaya. Huwa akai anafikiria nitatesaje ndugu fulani ama nitaumizaje fulani. Hapana, huwa ana mawazo yake ni ya kutubariki. Bwana asifiwe. Sisi ndio ukataa kile ametupatia, because it is very simple. Wewe ukiangalia wengine unaona wale wamefanya kazi ngumu wamepata. Wewe Mungu anakuambia kitu rahisi, unaona haitawezekana. Bwana asifiwe. Only say a word and I shall be healed. Bwana asifiwe. It is easy. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu tumfuate huyu Mungu wetu, tunyenyekee mbele zake, tuzidi kupokea kutoka kwake, atuongezee hekima yake zaidi, sababu tukiwa na hekima yake tumeshinda dunia. Bwana asifiwe. Na tuzidi kutembea katika njia zake. Wacha tafika hapo kwa leo, sababu 13 ni ndefu kidogo, tutaingilia Sunday ijayo. Na Bwana awabariki.